CCM oye! Magufuli safi! Dr. Tulia safi! Madiwani safi! Naweza siwezi? Oh, viongozi wa kiroho sasa tumetoka. Ndugu zangu wapendwa wana Mbeya, kwa hakika mmependeza, jipongezeni. Kwa hakika meza kuu inang'ara, imetakata, imependeza, ipongezeni meza kuu. Maana kusimama mbele ya mwenyekiti wa taifa mzee wangu Mangula si jambo ndogo. Kwa hiyo niseme tu kwamba ujumbe wetu sisi viongozi wa dini, baada ya kuwa tumejifungia muda mrefu kwenye nyumba zetu za ibada, sasa tumetoka kuongoza na kuonyesha njia ipi ya kuifuata na ipi ya kuiacha. Maana tusiposema hayo, mwisho tunakuja kulalamikiwa sisi tena, tuombe dua, maisha magumu, naona hali ieleweki. Sasa tumekuja kuombea viongozi wetu hawa, watakapopita dua zimepita kwa wote. Magufuli safi. Nimalizie kwa kusema viongozi waliotangulia wa kidini, mmoja katika viongozi wa Kiislamu aliendewa na mtoto akaweza kumuuliza kiongozi wa Kiislamu, kiongozi na kuuliza, kati ya baba na mama yupi nimpe wema wa kwanza? Kiongozi akasema mpe kwanza mama. Ya pili akarudi tena, nauliza, kati ya baba na mama yupi nimpe haki kwanza? Kiongozi akasema mpe mama. Siku ya tatu anarudi anasema tena maneno yale yale, kati ya baba na mama nani wa kwanza? Kiongozi akasema wa kwanza mama, wa nne ndo baba. Kwa hiyo ina maana sio kwamba kina baba hatuna kazi, tuna kazi. Kwa hadhira hii viongozi sisi wa dini tunasema wa kwanza mama, wa pili tena mama, wa tatu mama, wa nne atakuwa baba. Kwa hiyo Dkt. Tulia, tunakuhakikishia wewe pamoja na madiwani wetu, wewe pamoja na rais wetu, wote sisi viongozi wa dini tunawapa kura zetu za ndio. Sisi tukiwapa ndio, hawa wote watasema ndio. Magufuli safi! Dr. Tulia safi! Madiwani safi! Tunyoshe mkono. Asanteni sana.
حبيبي يا نور.